Mheshimiwa mbunge, habari za asubuhi kaka.
Habari za asubuhi ni nzuri. Ninashukuru sana kwa wasaa huu ambao ndugu zetu wa Nuur FM mmetutembelea katika jimbo letu la Mlalo.
Naam.
Kwanza ninawakaribisha sana jimbo la Mlalo.
Asante sana.
Hii ndiyo Mlalo ambayo mmekuwa mkisikia kupitia wasikilizaji mbalimbali wa redio yenu, lakini hii ndiyo Mlalo ambayo ni jimbo la uchaguzi ambalo liko ndani ya halmashauri ya Lushoto, lakini liko pia ndani ya wilaya hii ya Lushoto, tukiungana na majimbo ya Lushoto na Bumbuli kutengeneza majimbo matatu ya uchaguzi katika wilaya yetu.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie mpo nyumbani, na kama ambavyo mmesema watu wa Mlalo ni wakarimu, wana upendo.
Sasa.
Basi upendo huu mkautangaze kila mahali, wasione upendo huko Tanga tu, lakini hata huko Sambani pia kuna upendo wa kutosha. Kwa hiyo karibuni sana Mlalo.
Sawa sawa. Asante sana. Mheshimiwa, unapoongelea jimbo la Mlalo lina kata ngapi? Msikilizaji mgeni kabisa anataka kujua, tukianzia hapo.
Jimbo la Mlalo lina tarafa tatu, lakini pia lina kata 18 na lina vijiji 78, vitongoji 599.
Ndio. Ndio. Sasa. Ndio.
Kwa hiyo ni jimbo ambalo kimsingi linajitosheleza kabisa kuwa halmashauri kama ambavyo wakati wote limekuwa ni ombi letu, kwa kuangalia idadi hiyo ya kata, tarafa, lakini na vijiji.
Sasa.
Kwa hiyo hiyo kwa muktasari ndio idadi ya tarafa, kata na vijiji pamoja na vitongoji vinavyounda jimbo la Mlalo.
Sasa labda msikilizaji hivi sasa anajiuliza kwamba je, huu mchakato katika maombi yenu labda umefikia wapi mpaka hivi sasa?
Mchakato si kwamba kuna mahali umekwama, la, isipokuwa ni serikali kupitia bunge la mwaka 2016 wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anahitimisha bunge la bajeti wakati huo, walitangaza kusitisha maeneo mapya ya utawala, kwa maana kutangaza mikoa mipya, wilaya mpya, halmashauri mpya, kata mpya na vijiji. Kwa hiyo wakasema kwanza waboreshe yale yaliyopo, yaendelee kupata huduma, alafu baadaye ndio wataangalia uwezekano wa kutangaza maeneo mapya ya utawala. Sasa na sisi tukaangukia kwenye hilo zuio, lakini kwa maana ya sifa na vigezo vyote tunavyo. Wakati ule tulikuwa tumeshaanza mchakato na asilimia zilikuwa zaidi ya 60 vile sifa ambazo zinakufanya uweze kuwa halmashauri. Lakini kwa sasa tunavyozungumza nadhani zimefika zaidi ya 80 kwenda 100. Kwa sababu kigezo kikubwa sana ni uwezo wa halmashauri kujiendesha kupitia mapato ya ndani. Na sisi hili tunaweza, kwa sababu katika makusanyo ya halmashauri nzima ya Lushoto, jimbo la Mlalo peke yake linachangia zaidi ya asilimia 62 ya mapato yote ya halmashauri.
Hongereni sana.
Kwa hiyo tunaamini viko vyanzo vingi ambavyo bado havijaibuliwa. Tukiwa kwa na eneo dogo zaidi ni rahisi kuvifanyia kazi na kuongeza kufika hata kwenye asilimia 100. Kwa hiyo kwa muktasari ni kwamba jambo hili halijakwama, isipokuwa tu ni ile zuio la serikali, na tunaamini punde watakaporuhusu kuanzisha mamlaka mpya za utawala, na sisi huenda tukawa miongoni mwa watakao kubaliwa kupata halmashauri inayojitegemea.
Shukrani sana Mheshimiwa mbunge. Hebu tuibie siri, labda endapo mtapata moja kwa moja makao makuu hasa mnatarajia iwe wapi?
Sio siri ni kwamba hili zoezi lilianza kwenye wakati wa 2015, 14 15 walikuwa kwenye huo mchakato wakati huo chini ya mtangulizi wangu hayati ya Brigadia Hassan Othman Ngulizi, ambapo alishabainisha kwamba eneo la Mwangoi, kata ya Mwangoi ndio litakalokuwa makao makuu ya halmashauri, kwa sababu halmashauri haipaswi tu kuwa jengo moja, ina mambo mengi ambayo yanapaswa kuwepo pale ili kuwa na taswira nzuri ya halmashauri.
Ndio. Please.
Kwanza, halmashauri lazima iwe ni mji ambao unaweza ukaupanga.
Lakini lazima iwe na vile vitu vinavyo support uwepo wa halmashauri. Maeneo ya vituo vya mafuta, maeneo ya kujenga hoteli, maeneo ya kujenga nyumba za rest house za kwa ajili ya wageni mbalimbali watakao kuja, haswa wa viongozi, maeneo ya madampo ya kutupia matakataka, maeneo ya kujenga masoko, maeneo ya kujenga stendi kubwa, na kadhalika na kadhalika, vitu ambavyo tunadhani kwa eneo lile, kwa sababu bado lina maeneo mengi na yako kwenye milki za kijiji, ni rahisi kufanikisha hilo jambo. Lakini kwa sababu kata karibia tatu zinazozunguka hapa ziko pamoja, ni kama tu ile jambo litakuwa ndani ya eneo lote hili la tunaita Mlalo Basin, ambalo kuna Hemtoye, Kule, Mwangoi, Mlalo na Shasha, zote ziko katika hili basin moja, kwa sababu ni umbali ambao hauzidi kilomita 5 kutoka kila kata ambayo nimeitaja katika hizi tano.
Okay. Sawa sawa. Hongereni sana Mheshimiwa Mbunge kwa sababu naamini kwamba mmechagua eneo sahihi ambalo limekidhi vigezo vyote. Kila la heri pale ambapo serikali itaona haja ya kufungua sasa milango. Naamini kwamba siku moja tutakuja tukiongea hapa mambo yakiwa vizuri kabisa. Sawa, Mheshimiwa Mbunge, kwa msikilizaji ambaye hamfahamu kabisa Rashid Shangazi, naamini kwamba wengi wanamfahamu. Ni kipindi chako cha ngapi bungeni?
Mimi kwa ambao hawanifahamu ni kipindi changu cha pili.
Cha pili.
Niko katika kipindi cha pili katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikiwakilisha jimbo hili hili la Mlalo.
Naam. Sawa sawa. Tuanzie kwenye elimu. Hivi sasa tunaona watoto wapo likizo, lakini muda si mrefu, takriban tarehe 8 hapo mwezi ujao, tarehe 9 kama sikosei, takuwa shule zinakwenda kufunguliwa. Tukianza kuangalia hali ya elimu katika jimbo lako, tukianza na shule za msingi na upande wa sekondari, vipi hali ikoje, miundombinu pamoja na mazingira ya uandikishaji wanafunzi mpaka hivi sasa, labda na kuhama vidato?
Kwa ujumla ni kwamba sisi jimbo la Mlalo na halmashauri nzima ya Lushoto kwa ujumla tuna mwamko wa elimu siku nyingi, kwa sababu katika shule zilizoko mkoa wa Tanga, shule nyingi zaidi za sekondari ziko katika halmashauri ya Lushoto, tuseme wilaya ya Lushoto pamoja na Bumbuli.
Ndio.
Lakini pia kwa shule za msingi, halmashauri ya Lushoto ndio halmashauri ya kwanza nchini yenye ambayo iko vijijini yenye shule nyingi zaidi. Ina takriban shule 180 za msingi.
Sawa sawa.
Tunatanguliwa na Kinondoni, Ubungo na Moshi vijijini, ambazo hizo zote ninazozitaja ziko mijini.
Ndio.
Kwa ambayo iko vijijini ni ambako hauhitaji kupanda daladala, mtu anatembea kwa miguu, ni Lushoto.
Sawa.
Shule zaidi ya 180 za msingi.
Okay.
Lakini kwa upande wa sekondari tuna zaidi ya shule 70 katika halmashauri. Hapa nikisema halmashauri ina maana unaitoa Bumbuli.
Ndio.
Ukiweka na Bumbuli maana yake wilaya za msingi ni zaidi ya 200 na hizi za sekondari zinafika zaidi ya 100. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba hawa watu wana mwamko kiasi gani. Kwa jimbo la Mlalo peke yake sisi tuna sekondari 30. Kwenye kata 18 tuna sekondari 30. Kwa hiyo tumebakisha sekondari 6 angalau tuwe na wastani wa kila kata kuwa na sekondari 2. Lakini kwa shule za msingi tuko kwenye zaidi ya shule 100. 100 kama na tatu hivi kwa upande wa jimbo la Mlalo.
Sasa.
Uandikishwaji sio hauna shida. Sisi hatuna shida kubwa sana ya utoro wa wanafunzi. Hatuna pia shida kubwa ya mimba za udogoni. Sisi shida yetu iko baada ya kumaliza shule. Watoto wengi huwa wanakimbilia mijini, haswa pale labda wamemaliza darasa la 7 atakiwa kwenda sekondari, kidogo wanakimbia hapa. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tunaendelea kupambana nalo kwa kutumia nguvu za kiserikali kuhakikisha kwamba watoto wote haswa wanaofaulu wanapaswa kuendelea na masomo angalau kwa ngazi ya kidato cha 4 na baadaye na kuendelea. Na ndio maana tunajenga shule nyingi, kwa sababu tunataka kuondoa zile changamoto kama umbali kutoka eneo moja kwenda lingine kupata elimu usiwepo, ili kutoweka hili ombwe la ili shida ya watoto kukata tamaa ya kuendelea na masomo kwa sababu ya umbali. Lakini wakati mwingine sio watoto tu, hata wazazi.
Mm.
Kama mtoto anasoma kilomita 15, analazimika kumpangishia nyumba kwenye eneo ambalo shule ipo, ambapo analazimika pia kumpelekea mahitaji. Kwa hiyo inakuwa kama ni gharama ya ziada anaipata. Kwa hiyo kwa mzazi ambaye hana mwamko, anadhani kwamba ni rahisi kumwambia mtoto aandike vibaya ili asifaulu, aendelee na mambo mengine. Kwa hiyo hilo ndio linatusukuma tuhakikishe kwamba tunazo shule karibu zaidi na maeneo ya watu ili visingizio visiwepo. Kwa hiyo kwa kipindi mimi cha miaka 8 hii ya uwakilishi wangu tumefanikisha kujenga shule za sekondari 5, lakini tumejenga shule za msingi 12 ndani ya kipindi hicho cha miaka 8.
Sasa. Mm.
Sasa tunaposema tunazijenga, maana yake hizi sio kwamba hela zinatoka serikalini moja kwa moja, hapana. Tunaanza na nguvu za wananchi, baadaye serikali inatunga mkono.
Mm.
Kwa hiyo ukishaona mahali ambapo wananchi wenyewe wanaibua mradi wa aina hiyo, maana yake wanatambua wanachokihitaji.
Mm.
Changamoto yetu kubwa sisi ni idadi ndogo ya watumishi katika kada ya sekta ya elimu.
Yeah. Sekta ya elimu.
Hili ndio ambalo siku zote ndio kilio chetu kuiomba serikali, haswa serikali ya mkoa kwa rasi pale, kwamba watusaidie kwamba angalau tupate idadi ya walimu wanao akisi mahitaji kulingana na idadi ya wanafunzi katika kila shule, haswa shule za msingi.
Ndio.
Sekondari hakuna shida sana, lakini shule za msingi ndio zina changamoto kidogo ya uhaba wa walimu, sababu ziko shule zina uhaba wa walimu mkubwa, zina shule nyingi wastani walimu ni 6, 4. Kwa hiyo kidogo inaleta shida wakati wa somo swala zima la ufundishaji. Kwa hiyo kwa ujumla kwa elimu tuko hivyo.
Sawa sawa. Hapo hapo kwenye elimu, vipi kuhusiana na swala la miundombinu, hususan katika shule ambazo ni za zamani, shule kongwe ambazo zilizopo, lakini pia miundombinu katika shule mpya mlizozijenga ina miundombinu rafiki?
Tunashukuru kwamba kwanza sisi kwa sababu hali yetu ya hewa huku ni baridi. Kwa hiyo tunapojenga shule tunajitahidi kujenga katika kiwango ambacho kinamsaidia pia kumhifadhi mtoto kwa baridi.
Mm.
Lakini shule nyingi ni zimekuwa chakavu kwa sababu Lushoto ni wilaya kongwe, miongoni mwa wilaya za mwanzo kabisa za Tanzania huru. Kwa hiyo ziko shule ambazo zina zaidi ya miaka 50 zimeshachakaa sana.
Mm.
Hizi tunaendelea kukarabati. Kwanza kwa kuanza na wananchi wenyewe, lakini pia na tunapokea ruzuku kutoka halmashauri na serikali kwa ujumla.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi shule nyingi sana tumekarabati madarasa mawili matatu na kuendelea. Na nyingine zile ambazo madarasa yamekuwa na hali mbaya zaidi tumevunja, tunaanza kujenga upya labda mawili mawili angalau kuleta upya. Kwa hiyo kimsingi ndio mkakati ambao tuko nao wa miradi ambayo tunaendelea nayo kwa sasa, kwamba ya kuboresha miundombinu ya shule ili iweze kuwa ya kisasa, kwa sababu mingi imeshazeeka kulingana na kwamba imejengwa umri mrefu uliopita.
Mm. Mm. Okay.
Na Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru kwa majibu mazuri. Lakini tuna mambo kadhaa, ingawaje msikilizaji nawe tutakuruhusu hapo baadaye, mkazi wa jimbo hili la Mlalo ama umetoka nje ya Mlalo lakini ni mkazi unayetoka hapa, mbunge utamsikiliza. Mheshimiwa Mbunge, pamoja kwamba umezungumzia vizuri kwenye swala zima la elimu kama vile mwenyekiti alivyouliza, labda kwenye upande wa afya, je, kuna vituo vingapi vya afya katika jimbo la Mlalo na matarajio ni yapi katika muda huu ambapo tunaelekea kumalizia timu yako nyingine, na Allah anajua zaidi baadaye, na tunaomba Mungu Mwenyezi Mungu atakapojalia, kama wananchi, na bila shaka wananchi wanakusikiliza na kazi wanaiona, naamini utaendelea. Kwa hapo kwa kipindi hicho unachomalizia kwenye vituo vya afya ni vingapi vipo mpaka sasa hivi?
Asante sana katibu.
Ndio.
Mimi wakati naingia kwenye nafasi hii Novemba 2015, jimbo la Mlalo lilikuwa na kituo kimoja tu cha afya ambacho kinaweza kufanya upasuaji.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kuna tofauti kati ya kituo cha afya kwa jina na kituo cha afya kwa huduma.
Ndio huduma.
Mimi ninazungumza kituo cha afya ambacho kilikuwa kinatoa huduma zinazolingana na kituo cha afya.
Ndio. Naam.
Kwa maana kwamba kinaweza kufanya upasuaji, kinaweza kung'oa meno, kinaweza kufunga hata POP, kilikuwa ni kimoja tu. Lakini hivi ninavyozungumza sasa tunavyo vituo vya afya vitano. Na kama nilivyotangulia kusema tunazo tarafa tatu. Tumejitahidi angalau kwenye kila tarafa kuna kituo cha afya. Tarafa ya Mlalo ina vituo vya afya viwili, ambacho ni kituo cha afya cha Mlalo na ambacho ndicho nilichokikuta, lakini tumekiboresha kwa kukijengea jengo la mama na mtoto, na kituo cha afya Kangagai ambacho tumekiboresha pia kwa zaidi ya shilingi milioni 400.
Ndio.
Tarafa ya Mlalo hiyo. Ukienda tarafa ya Mtae haikuwa kabisa na kituo cha afya. Tarafa hii ina kata tano lakini haikuwa hata na kituo cha afya. Sasa hivi tumekamilisha kituo cha afya cha Mtae na nitawakabidhi kalenda, mtakiona kwenye kalenda ambacho kimekamilika zaidi ya milioni 500 na kimeshaanza shughuli, na gari yake pia ya gari ya wagonjwa tayari ipo.
Asante.
Muda si mrefu nitaenda kuikabidhi kwenye kituo husika.
So,
Tarafa ya Umba ilikuwa haina kituo cha afya, kilikuwa ndio yenye majina tu, lakini hakifanyi shughuli.
Akifanya shughuli.
Sasa hivi ina vituo vya afya viwili. Kituo cha afya Mnazi ambacho kutoka Mnazi kwenda Lushoto ambapo ndiko makao makuu ya wilaya ni kilomita zaidi ya 127. Lakini sasa hivi huduma zote tunamaliza pale na wana gari jipya la kuhudumia wagonjwa. Kituo cha afya Lunguza ambacho kiko nyuma yangu tu hapa bondeni, nacho kiko katika hatua za mwisho, kimeshafika hatua ya 90%, wako katika ununuzi wa vifaa tiba na chenyewe kinatoa huduma. Hivi vituo kule bondeni ni tambalale, kwa hiyo kuna umbali mrefu sana kutoka kata moja hadi nyingine. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tukatoa kituo cha afya cha Mnazi kinahudumia takriban kata tatu.
Ndio.
Mnazi yenyewe, kata jirani ya Shagayu ambayo iko tarafa ya Mtae, na kata ya Mbaramo ambayo iko Umba. Hiki cha Lunguza kinahudumia kata ya Lunguza yenyewe, kinahudumia kata ya Mng'aro, kinahudumia pia na eneo la kata ya Mbaramo na eneo dogo la kata ya Mlalo kwa maana ya Bagai na Tewe. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba tumevijenga kimkakati. Na sasa mwaka huu wa fedha, Mungu akijalia, tunaenda kujenga kituo cha sita cha kimkakati katika kata ya Lukozi ambacho na chenyewe kitaenda kuhudumia kata nne kwa pamoja. Kata ya Malindi, kata ya Manolo, kata ya Shume na Lukozi yenyewe. Na tumeshapitisha kwenye budget, kiko katika pipeline kwa ajili tunasubiri tu mafungo ya budget, nani itaanza. Na hivi vituo vyote ninavyokutajia vina magari.
Naam. Ndio.
Kwamba kuna gari ya kupeleka wagonjwa kutoka eneo moja kwenda lingine, isipokuwa tu bado tumebakisha katika kituo cha Lunguza ambacho na chenyewe taratibu za kupata gari ya wagonjwa zinaendelea.
Wagonjwa. Mheshimiwa Mbunge, asante kwa majibu. Na umewahi kusema hapa kabla kuhusiana na upande wa elimu kwamba katika upande wa elimu changamoto kubwa sana ni wale watumishi wa kuhudumia elimu. Katika upande wa vituo vya afya ambavyo vyote umevitaja kwa mafanikio makubwa, watumishi wa afya hali ipoje?
Yeah. Hali ya elimu na afya hazina tofauti kubwa. Tofauti yake tu ni ndogo kwamba mwalimu ana uhakika wa kuwa na wateja kila siku, lakini mtumishi wa afya hana uhakika. Na kwa sababu yeye ni mpaka itokee amepata kuwa na mgonjwa ndio anapata mteja.
Ndio.
Kwa hiyo na wenyewe ni changamoto, lakini tunaendelea kuiomba serikali kuboresha ile ikama mara zote, na tunaendelea kuongezwa namba kidogo ya watumishi. Na sambamba na hilo, kwenye ngazi ya vituo vya afya huoni sana shida, kwa sababu tumetibu tatizo la kuwa na zahanati nyingi kwenye vijiji. Katika miaka hii 8 ninayozungumza, tumejenga zahanati 22. Sio kwamba ni majengo zinajengwa, hapana, zinanywewa dawa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unakuta zahanati moja inaweza ikawa na watumishi wawili, watatu, kwa kuwa wanahudumia watu katika eneo dogo, na kama nilivyosema wateja wa hospitali ni wagonjwa, na hatutarajie watu wote kuugua kwa wakati mmoja, basi Wanakidhi, japokuwa wanapokwenda likizo ama wanapopata shida inakuwa changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kupaza sauti kwa serikali hiyo tuongezee watumishi katika sekta hii ya afya kama ambavyo nimetangulia kusema katika sekta ya elimu.
Mm. Watumishi. Naam, na tumeshuhudia kwamba yako maeneo ambayo yanakuwa na mazingira ambayo yanasababisha baadhi ya watumishi kwa kuhofia kama ulivyosema, kuna wakati mwingine swala zima la baridi na nini. Je, labda kuna mkakati wowote labda wa kuhakikisha vijana ambao wanatoka hapa katika jimbo lako la Mlalo wanapewa kipaumbele katika kusoma kwenye elimu zinazohusu kada za afya ili penginepo wanapohitimu warejee hapa kwa ajili ya kutoa huduma, kwa maana watakuwa tayari wao ni wazoefu katika mazingira.
Ni sahihi na kwa kweli wako wengi, lakini mimi binafsi sipendezi sana na hilo jambo.
Mm. Mm. Mm.
Tungependa kuona kwamba Tanzania yenye usawa, kwamba mtu atoke Mlalo akafanya kazi mahali pengine na mahali pengine mtu aje afanye kazi Mlalo.
Okay. Kweli. Mm. Mm, kweli.
Mimi nafahamu yapo madhara ya mtu ambaye ni mwenyeji kufanya kazi katika eneo moja.
Mm. Mm. Mm.
Anaweza akafanya kazi kwa mazoea zaidi kuliko yule ambaye si mwenyeji wa eneo husika.
Mm. Wa mgeni. Mm.
Lakini inakuwa ni kesi chache chache.
Mm.
Lakini tuna bahati, kuna watu ambao wakati wa halmashauri zilikuwa zinaajiri moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo wako watu wa huku ambao wamezoea yale mazingira, hawawezi kuathiriwa na mazingira.
Mm. Na ndio.
Lakini huenda ikawa hawaathiriwi na mazingira, lakini ufanisi wao ni mdogo kuliko mgeni.
Mm. Mm. Mkoa mdogo. Mm.
Mimi nitasema ukweli, na wala hapa nikizungumza hili simaanishi kwamba ni swala la nani.
Mm. Na eh.
Wasukuma tunao wengi sana huku.
Mm. Mm.
Popote unapomkuta Msukuma anachapa kazi kweli kweli.
Mm. Mm.
Yaani Msukuma ni kabila ambalo unaweza kusema ni kambi popote. Ukimkuta huku anajichanganya, hata hutamuona kwamba anaogopa baridi, anafanya kazi yake vizuri kwa ufasaha, kwa kadhalika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunatamani kwamba Watanzania wote tuwe na
Mm. Mm.
uwe nani ile. Sasa hivi Tanzania hii hakuna mkoa ambao hauwezi kufikika kwa siku moja.
Rotation. Mm. Mm.
Tena ni kwa masaa, hakuna.
No. No. No.
Zamani tulikuwa tunatumia mpaka masaa 24 kufika baadhi ya mikoa. Lakini sasa hivi hakuna mkoa ambao ni zaidi ya masaa 16 hujafika.
Mm. Mm.
Ni chini ya hapo tayari umefika.
Mm.
Maana yake nini? Kwamba mtu wa Mbeya, mtu wa Rukwa, mtu wa Kagera, mtu wa Kigoma anaweza akafanya kazi popote akawahudumia Watanzania. Na hii ndiyo Tanzania ambayo Mwalimu Nyerere alijaribu kuijenga.
Kujenga. Mm.
Alikuwa anatutoa. Mimi binafsi nimetoka Mlalo hapa, nimefaulu nikaenda kusoma Tabora. Nimepita zaidi ya mikoa 6 kutafuta elimu.
Mm.
Maana yake nikimaliza pale nisiwezi kuchagua mahali kwa kupangiwa kwenda kufundisha.
Mm. Mm.
Mimi naogopa sana mtoto aliyesoma shule ya msingi eneo hilo hilo, akasoma sekondari eneo hilo hilo, akaenda akasoma chuo, baadaye akarudi kufanya kazi eneo hilo hilo, kuna kitu kichwani lazima kitampungukia.
Mm. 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 Mm.
Exposure, kusoma mazingira mapya na kadhalika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna kitu tunakitengeneza ambacho kizazi kinachokuja kinaweza kikawa kina utambuzi mdogo, kwa sababu tunategemea kwamba tunapozaa watoto kama configuration imeenda vizuri, ndio inazalisha kizazi bora kwa generation inayokuja.
Mm. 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 Inakuja. Mm.
Sasa kama mzazi huyu amedumaa kwa kukaa eneo moja tangu kuzaliwa kwake mpaka kuzeeka kwake, unategemea mtoto atakayemzaa atafananaje?
Mm.
Kwa sababu ni genes zinajitengeneza, ni lazima tuwe na uwezo wa watu kutoka eneo moja kwenda nyingine, kupata maarifa mapya, kupata uelewa mpya, kupata mazingira mapya.
Mm. Naam. Mm. Mm. Naam. Mapya. Mm. Mm.
Hatimaye tunazaa watu ambao ni wadadisi zaidi. Kwa maoni yangu, lakini ndivyo ninavyofikiri.
Ndio. Mheshimiwa Mbunge, asante kwa majibu mazuri. Msikilizaji, kama ndio kwanza unafungulia redio yako, ni kwamba tuko live kutoka jimbo la Mlalo na tukiwa naye Mheshimiwa Mbunge tukizungumza naye haya na yale, na kama tumekukumbusha msikilizaji, itakuwa ni fursa yako muhimu sana. Baadaye tutaruhusu simu chache kwa sababu hatutaweza kupokea simu nyingi kwa sababu ya muda vile vile, lakini zaidi tuko hewani ndani ya Sabaha Nur ya Nuur FM. Mheshimiwa Mbunge, barabara ya kutoka Lushoto kuja Mlalo sasa hivi naona kama ipo kwenye kiwango cha changarawe hivi. Mategemeo ni yapi kabla ya kumaliza mwaka 2025?
Asante sana.
Ndio.
Barabara ya kutoka Lushoto kuja Mlalo iko kwenye kiwango cha changarawe.
Mm. Mm.
Lakini tunashukuru kwamba tunaijenga kwa kiwango cha lami kwa uwezo wa pesa za ndani, na ndio maana umeona kutoka Lushoto ilikuwa imeishia sehemu ya Magamba kule, lakini sasa hivi inasogea angalau kwa kilomita 1 kila mwaka. Lakini tumeanza sasa nyingine kutoka Mlalo kwenda Lushoto. Utaona kidogo ulivyopita jana hapo.
Ndio.
Tuna kilomita 3, lakini nadhani na mwaka huu wa fedha tena pia tutapata kilomita nyingine 3.
Ndio.
Sasa tutakuwa tumebakisha kilomita wastani wa 24 kuiweka yote kwa tabaka la lami. Mategemeo ni kwamba tunaenda kusukuma zaidi serikali kwamba angalau itangaze barabara yote kwa pamoja iingie katika ujenzi wa kiwango cha lami kwa mkupuo mmoja. Lakini sambamba na hiyo barabara pia ya kutoka Lukozi kwenda Manolo kwenda mpaka Nhelei, Rangwi, Sunga mpaka Mtae, na yenyewe pia iko katika mpango huo, kwa sababu na yenyewe pia inasimamiwa na wakala wa barabara wa mkoa TANROADS.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba pindi tutakapofanikisha kipande hiki kubebwa kwa pamoja, hii kiwango ambacho kinajenga kidogo kidogo kitahamia katika barabara ile, ili na yenyewe sasa iweze kujengwa kwa kiwango cha lami.
Ndio. Chalama.
Lakini kwa upande wa Umba tunayo barabara ya mkoa inayounganisha mkoa wa Tanga na mkoa wa Kilimanjaro ambayo inaanzia Mabokweni, Maramba, Daruni na kuja mpaka Umba, alafu inaenda mpaka Mkomazi Same, kilomita 278. Ipo katika ilani ya chama chetu ukurasa wa 77 kwamba itajengwa kwa kiwango cha lami. Tunaamini kwamba serikali bado inaendelea kutafuta vyanzo vya ufadhili wa barabara ile, kwa sababu ni kilomita 278 ni zaidi ya bilioni 350 mpaka 400 zitahitajika. Lakini wameshaanza hatua zile za mobilization, demarcation, za kuweka mipaka, za kuainisha maeneo, madaraja yatakuwa wapi, makaravati yatakuwa wapi, na vinginevyo structure za barabara wanaendelea. Nadhani walitenga bilioni ya huo upembuzi, upembuzi wa awali, lakini naamini muda si mrefu tena kwenye upembuzi wa kina na designed ambao sasa baadaye watatangaza atakapo kutokana na upatikanaji wa fedha sasa uanze kujengwa. Ni watoe tu wasiwasi wananchi kwamba ukiona chama kimeweka jambo kwenye ilani, maana yake jambo hilo litatekelezwa. Liko kwenye mipango sasa ya kutekelezwa. Kabla halijawemo maana yake halikuwepo. Sasa ukiona limewekwa linatekelezwa. Wapo wenye wasiwasi kwamba ilani ni miaka 5. Sema hapana. Ilani ni miaka 5, lakini standard gauge tumeanza kuijenga lini? Tumeanza kuijenga tukiwa na marehemu Magufuli kwenye awamu ya 5 ya uongozi wa nchi hii.
Ndio.
Leo mbona bado wanaendelea kujenga? Tunachozungumza ni kuwekwa katika mipango. Ikishawekwa katika mipango ni lazima kuitoa humo ni mpaka iwe imekamilika. Moyo wa mtu ambaye hajashiba ni mfupi, lakini nawaondoa wasiwasi kwamba barabara hizi ni muhimu sana, zinajengwa kwa fedha nyingi na zinajengwa nchi nzima. Kwa hiyo rasilimali wakati mwingine haiwezi ikatosha kwa wakati mmoja kufanya miradi yote ya nchi nzima kwa pamoja. Kwa hiyo tunaenda kidogo kidogo, lakini lengo na madhumuni ni kwamba itafanyika, na ndio maana imewekwa katika ilani ya chama kinachoongoza.
Asante Mheshimiwa Mbunge, swali langu la mwisho kabla sijamkabidhi mwenyekiti, stendi ya Mlalo, matarajio yako kwa kipindi hiki kifupi, katika muda huu, labda wananchi wa jimbo lako labda kwa sasa hivi wakiwa wanakusikiliza, unawapa bishara gani ya stendi ya Mlalo? Kutoka Lushoto kuja Mlalo, kuna ile kama stendi tuliofikia pale, kuna matengenezo yoyote labda yanafikiriwa ama ile nitwaje?
Pale sio stand, pale wanapaki tu, lakini pale ni barabara na lami ikipita watapata tafsiri sahihi kwamba ile ni barabara.
Ile sio stendi kumbe. Ndio raha ya ugeni na mwenyeji akiwepo. Asante sana Mheshimiwa Mbunge.
Labda hapo hapo mna eneo labda ambao mnalojenga stendi mpaka hivi sasa ama hali ikoje?
Umeniuliza swali kwamba tupata halmashauri na nikakujibu kwamba miongoni mwa maeneo yaliyotengwa ni kata ya Mangwe ambao wametenga kuwa na maeneo ya stand.
Ndio.
Lakini ni ukweli kwamba hapa napo, kwa sababu ni mwanzo na mwisho wa mabasi, panahitaji kuwa na sehemu ambayo kuna mabasi yanapaki.
Ni sasa hilo ni jukumu ambalo tumeliacha kwa waheshimiwa madiwani ambao wao ndio mabaraza ya kata ya maendeleo ya kata, wao na wenye vitu wa vijiji watutafutie maeneo sasa kwa ajili ya kuweza kupata stand. Tuna changamoto kubwa sisi huku, tuna uhaba mkubwa sana wa ardhi.
Ndio.
Mkubwa tu, yani huwezi ukapata eneo moja la ukubwa wa hekari 5 10. Ni lazima serikali za vijiji zikae zizungumze na watu kupitia sasa ODC. Kwa hiyo tumewachia jambo hilo kamati za madiwani za kata ya Mlalo na kata Kwemshasha kukaa na vijiji husika kutafuta eneo. Lakini eneo rasmi ambalo tunakusudia ni baada ya kupata halmashauri ni kule sasa ambako hayo yote yameainishwa. Lakini kwa sasa pale ambapo umepaona ndipo tunapaita stand. Lakini kwa hadhi si stand. Yeah.
Sawa sawa. Shukrani sana kwa majibu mazuri Mheshimiwa Mbunge. Lakini nataka kurudi kwenye afya kidogo. Tunaona mfuko wa taifa wa bima ya afya, swala hili lilipelekwa bungeni mara kadhaa likapigwa chini, ikarudi nyuma, lakini mmekuja kupitisha na hivi sasa imekuwa sheria. Nataka wananchi wana wasiwasi sana juu ya mfuko wa taifa wa bima ya afya kwamba utawasaidiaje. Mheshimiwa Mbunge, wewe ulikuwepo bungeni kule, labda unawatoaje hofu wananchi juu ya kusaidika na mfuko wa taifa wa bima ya afya, kwa sababu wao wanalalamikia swala la kipato kwao ni kidogo sana, lakini viwango vya uchangiaji ni vikubwa sana. Labda hili Mheshimiwa Mbunge, una lolote la kusema?
Asante sana. Kwanza swala la bima ni jambo geni sana kwenye vichwa vya wananchi kwa ujumla. Na si bima ya afya tu, hata bima ya magari, bima ya nyumba, bima ya nini, ni msamiati ambao kidogo bado mtizamo wake haujawa chanya sana kwenye vichwa vya Watanzania wengi. Watanzania wengi wanajaribu kutafsiri kila kitu kama kikoba, kwamba anataka akiweka hela yake mwisho wa mwaka aikute. Yani akiweka bima mwaka umeisha hajaugua, akiambiwa uweke nyingine anaona kwamba sasa imekuwaje, nimetoa hela yangu afu sija, yani huenda akawa anatamani hata augue. Kwa hiyo ni mtizamo ambao bado haujaeleweka sana, lakini bima ya afya kwa wote ni sheria ambayo itatusaidia kubebana, mwenye hali duni, mwenye hali bora, mwenye hali nzuri zaidi, wote tunabebana katika mnyororo mmoja. Sisi tumepitisha sheria, lakini tunakusudia kwamba utekelezaji wa sheria ile uanze mwaka 2026. Hapa katikati tutengeneze vyanzo rahisi vya kutunisha mfuko, ili Mtanzania badala ya labda kutoa fedha mfukoni, hata akilazimika kutoa basi atoe hicho anachosema ni kidogo kuliko kutoa fedha nyingi, ila kuwe na mifumo ambayo inaweza ikakusanya hizo fedha na kila Mtanzania akashiriki. Mathalan, nchi hii sehemu kubwa ni wakulima na wafanyakazi. Kupitia mazao tunaweza tukaweka nani kidogo ambayo itaenda kutunisha mfuko. Kupitia simu mathalan, nazungumza tu, sio kwamba ndio kitakachotokea. Kupitia simu labda bwana, kila nani kidogo kwenye data tutachukua shilingi 1. Katika miamala yote kwa mwaka zitakuwa shilingi kadhaa zinaweka kwenye mfuko, ili Mtanzania akiumwa akifika hospitalini anapata tiba. Naamini hilo litakuwa rahisi sana. Lakini hata sasa hivi gharama za bima za afya ni kubwa sana. Ile iliyopendekezwa mwanzo ilikuwa 340,000 kwa familia. Sawa, tunaweza tukasema ni kubwa, lakini hebu tupate picha pale unapokuwa na mgonjwa unatumia shilingi ngapi kumtibu. Kwa hiyo tumejaribu kulizungumza hivyo kwa maana kwamba ili tuanze mapema kutunisha mfuko, kiwango kile cha uchangiaji kishuke, watu wengi wawe na uwezo wa kuingia kwenye mfuko. Maana yake ili bima iwe na maana ni lazima watu wengi waingie, kwa sababu maana ya bima ni kwamba wachache wanaougua wanabebwa na wengi
Chake.
wasiougua.
Okay.
Ndio maana yake. Na ili hiyo iwezekane ni lazima tuwe na utamaduni wa kujikatia bima bila kusubiri mtu anaumwa. Sasa hivi Watanzania wengi wanasubiri wana mgonjwa ndio anakata bima.
Kitu ambacho sasa ndio kinateteresha uwepo wa mifuko ile ya bima. Lakini itakapokuwa ni utamaduni kwamba tumejaza mfuko wetu kwa vyanzo mbalimbali, vyanzo ambavyo havilazimishi mtu kupampu pesa kutoka mfukoni, maana yake ni kwamba itafika mahali kila mmoja atakuwa amezoea na ni jambo litaonekana la kawaida. Kwa hiyo hata uchangiaji utakuwa mwepesi sana, na mwisho wa siku hakuna Mtanzania atakosa huduma za afya, kwa sababu utakuwa wachangiaji ni wengi na kadri inavyokuwa wanaougua ni wachache.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Bila shaka msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM Tanga, Tanzania, kutoka barabara ya 12 ndani ya mjengo wa ICC ghorofa ya pili, unatupata vyema kabisa kutoka Mlalo huku kwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Rashid Shangazi, na ndio tupo naye hapa mwenyeji wetu, tukiwa tunaongea naye mengi kabisa msikilizaji, ili tu uweze kupata ufahamu, lakini katika yale kubwa zaidi tunalenga katika jimbo lake, yapi ambayo ameyafanya, anatarajia kuyafanya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, lakini yale ambayo yapo katika mkakati wake ama mkakati wa chama chake katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa, hebu turudi kwenye swala la umeme. Hali ya umeme katika jimbo lako ikoje mpaka hivi sasa?
Nashukuru. Mimi kwa sasa hivi miradi yote ya umeme imeenea katika vijiji vyote.
Sasa
Katika kila kijiji ni kwamba umeme nguzo zimefika, waya zimefika.
imefika.
Inawezekana kuna changamoto ndogo ndogo za ukamilishaji wa baadhi ya vifaa kama vikombe, matransformer na kadhalika kwenye vijiji vichache vilivyobaki, lakini vijiji vingi tayari umeme unawaka. Katika vijiji 78 vilikuwa vimebaki vijiji kama 24 ambavyo ndio vyenye hizo changamoto ninazozisema, lakini vimefikiwa na miradi. Si kwamba miradi haipo, ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Tunaamini kama serikali maana wengi wanalalamika kwamba wana kidogo hawajalipwa na serikali madai mbalimbali. Kama serikali itakwenda kuwalipa kwa uharaka, kwa sababu hakuna mkandarasi angependa kuendelea kukaa site wakati kakamilisha mradi. Maana yake wakikamilisha ndani ya mwezi mmoja, miwili, mitatu hivi, tutakuwa sasa jimbo zima limeenea umeme kila mahali. Kwa hiyo hali ya umeme iko hivi.
Naam, asante sana Mheshimiwa Mbunge. Na msikilizaji, punde kutoka sasa tutaruhusu simu kuweza kuzungumza na wewe hapo kwa machache tutakayo kuwa nayo. Mheshimiwa Mbunge, tunafahamu kwamba jimbo la Mlalo ni moja kati ya majimbo mazuri kwa mandhari ya muonekano wake. Kuna watu ambao wanatamani kuja kutembelea kwenye jimbo lako. Unaweza ukatangaza japo vivutio ambavyo mtu akija Mlalo ataweza kufurahika kuviona. Karibu sana.
Asante sana. Ni sahihi kabisa kwamba jimbo la Mlalo lenyewe peke yake ni utalii.
Ndio. Naam.
Yaani ukifika Mlalo peke yake ni utalii.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo ina vivutio vingi sana vya utalii. Huko kuna utalii wa majabali. Majabali kwa mtu ambaye amekaa Tanga ukimwambia kwamba jabali ni nini anaweza asielewe.
Naelewa milima yani.
Milima. Lakini zile cliff ambazo unakaa kwenye cliff ya mita nyingi sana kwenda usawa wa bahari, kutoka usawa wa bahari.
Ndio. Wa bahari.
Lakini tuna misitu ya asili. Tunao msitu wa Magamba Nature Reserve, tunao msitu wa Shagayu ambao ndio huko pale ng'ambo ambapo unapaona. Misitu hii ina wanyama wadogo wadogo na wadudu mbalimbali na miti aina mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo watafiti wengi wanatumia kuja kujifunza. Lakini pia tuna sisi hapa tuko pembezoni mwa hifadhi ya taifa Mkomazi.
Ndio.
Na yenyewe pia ni sehemu ambayo unaweza ukapata utalii.
Ndio.
Lakini sisi pia tuna utajiri wa utalii wa asili, wa historia. Tuna wa utamaduni, lakini cultural tourism, lakini na historical tourism. Sisi wale machifu wa awali wa kwanza, Kimweri miongoni mwa watoto wake walikuwa hapa.
Ndio.
Kuna sehemu hapa ikulu ndogo ya Kimweri ilikuwa hapa.
Yeah.
Kwa hiyo ukifika hapo kuna hadithi nyingi, simulizi nyingi za utawala huo wa machifu wa awali wa Wasambaa kabla ya kuja kwa wakoloni.
Mm. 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 Mhm.
Lakini tuna utalii wa cultural, utamaduni mbalimbali, namna walivyokuwa, kwa nini wakitaka mvua wanafanyaje, wakitaka inyeshe wanafanyaje, wakitaka kutabiri yajayo walikuwa wanaenda wapi, wanafanya nini.
Mm.
Yako mengi. Kwa hiyo utalii peke yake kwa jimbo la Mlalo ni kipindi kinachohitaji masaa kadhaa.
Unatosha. Na hiyo ikulu ya Kimweri ipo, yani ni jengo ama mpaka leo hii?
Ipo, lakini sio kama ile ya Samia Suluhu Hassan.
Eh.
Imejengwa kwa mazingira ya wakati huo kwamba hapa ndio nyumba yake alikuwa anakaa, hii ni nyumba ilikuwa inakaa labda kitu fulani, hii ilikuwa ina shughuli fulani, hili ni baraza alikuwa ofisi ya hii ni chumba cha mikutano na baraza lake la mawaziri, na wana nani kama hizi tunazozitaja leo kwamba kuna waziri mkuu wakati huo alikuwa anaitwa Mdoe.
Mm. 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 Ndio. Mm. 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 Kumbe kina Mdoe wametoka mbali sana.
Sasa Mdoe ni jina lakini ni cheo ambaye ni msaidizi wa rais.
Ah, kumbe.
Kwa hiyo sasa kwa Kisambaa ndio alikuwa ni Mdoe.
Okay. Mm.
Kuna mkemia wa serikali ya Kisambaa na jina lake.
Mm. Eh, eh, eh.
Kuna mwendesha mashtaka ana jina lake.
Ndio. Ndio.
Kuna mwanasheria mkuu wa serikali ana jina lake.
Mm.
Kwa hiyo mkitaka siku mje mjifunze.
Yaani kwa maana kipindi kinachohusu historia ya Mlalo na mambo yake inabidi kitengwe muda maalum kwa maana yake.
Sahihi sahihi kabisa.
Mheshimiwa, labda tukiwa kabla hajampisha mwenyekiti, mandhari ya Mlalo ni nzuri, ukijani unapendeza sana. Kwa msikilizaji ambaye tunakutengenezea picha kama vile mbunge umemsikiliza, ile milima ambayo ni mirefu kuelekea usawa wa bahari, muonekano kwa ufupi ni pazuri sana. Swala la maji mheshimiwa, kwa sasa hivi unalizungumziaje?
Maji ni changamoto kwetu kwa maana ina changamoto kama tatu. Sisi sio rahisi kuenjoy mradi mkubwa wa pamoja kutokana na jiografia yetu ilivyo. Kwa maana kwamba milima wakati mwingine inakuwa ni kikwazo cha kupeleka maji katika eneo fulani. Lakini bahati kubwa ni kwamba milima hiyo wakati mwingine ina vyanzo vya maji, kwa hiyo inasaidia kupeleka maji kwa miradi midogo midogo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo shida kubwa ya maji iko katika tarafa mbili, tarafa ya Umba na tarafa ya Mtae. Na tarafa ya Umba ni kwa sababu maji miundombinu yake ni chakavu, ni ya siku nyingi, kwa hiyo anahitaji miradi mipya. Ndio tuko katika hatua za usanifu kwa miradi ya Mnazi, lakini kwa tarafa ya Umba kwa maana ya Mnazi, lakini pia kata ya Lunguza na Mng'aro kwa pamoja na zenyewe zipate mradi, sababu maji yao yanatoka huko kwenye milima yanashuka huko bondeni. Kwa hiyo hao tuko kwenye usanifu. Lakini kwa tarafa ya Mtae na yenyewe hivyo hivyo, kwamba kwa bahati mbaya chanzo cha mito zaidi ya minne kinaanzia kwenye msitu wa Shagayu ambao unaanza kwenye kata hiyo, kwenye tarafa hiyo, lakini mgongo kata zile zimepewa mgongo na yani mito inatiririkia huku, makazi ya watu yako upande mwingine. Kwa hiyo kidogo kuna changamoto, lakini tuna mradi mkubwa pia kutoka Mtogoka ambao tutapeleka Rangwi na Sunga na Mbaru kwa pamoja. Hata hivyo tumekuwa na jitihada sasa zile za kupeleka miradi midogo midogo kutokana na mahitaji na eneo dogo dogo, lakini mipango mikubwa ni miradi hiyo mitatu ambayo nimesema. Kwa ujumla tunayo changamoto lakini si kubwa kulinganisha na maeneo mengine, kwa sababu sisi angalau kijani hiki kinatusaidia kuwa na vyanzo vingi. Hatutegemei chanzo kimoja. Kwa hiyo tunakuwa na vyanzo vingi, sema mtawanyiko na milima ndio inatuathiri kwamba tunalazimika kuwa na vimiradi vingi, lakini labda huenda tungeweka katika eneo moja kwa vyanzo vya maji tulivyokuwa navyo, tungekuwa na mradi mmoja wa kutosheleza hata jimbo zima.
Sasa Mheshimiwa mbunge, hongereni sana kwa hilo. Ukija tu Lushoto tunasema kwamba hali ya hewa ni ya ubaridi, inawezekana labda inachagizwa zaidi na utunzaji wa mazingira.
Ndio.
Je, mna Mna kipi ambacho mnachokifanya ili uwepo wa utunzaji wa mazingira uendelee? Na ukifika huku utaona kabisa unapita maeneo maji yanatiririka kutoka milimani. Tunaishuhudia Morogoro iliyokuwa na baridi kipindi hicho, lakini hivi sasa ni joto kwelikweli. Ukiuliza utambua hali ya uharibifu wa misitu na mambo mengine kama hayo. Nyie mna mkakati gani ambao mnauendeleza vizuri kabisa ili kuweza kuendelea kulinda hali hii iliyopo ya utunzaji wa mazingira?
Asante sana. Swala la mabadiliko ya tabia nchi halikwepeki. Ni swala ambalo za kibinadamu limeathiri sana mambo ya mazingira. Lakini sisi wananchi wa Lushoto tunashukuru sana serikali ya awamu ya pili. Wakati wa Mzee Mwinyi Poseka Soil Erosion Control Project ambao kwa kati ya GTZ na serikali ya Tanzania kupitia TRIDEP imetusaidia sana kuona hii hali ilivyo. Kwanza tunayo misitu ambayo tumehifadhi kiasili, lakini huku Usambani ili uweze kupika kwa nishati ya kuni ni lazima uwe na mti. Kwa hiyo inakulazimu lazima upande miti. Kama hukupanda miti ni lazima ununue mti kwa aliyepanda mti. Kwa hiyo tunayo ile utamaduni wa kupanda miti, lakini tunaendelea kuhamasisha, tunaendelea kurithisha kwa kizazi. Sisi tunajitahidi kuwa na programu ambazo inawezekana hata mahali pengine hazipo kutokana na mazingira yetu. Huku huwezi ukakuta mkaa sababu hamna poli, ardhi yote inatumika. Kwa hiyo ni lazima nishati pekee ya kuweza kupika ni kuni. Hata ukitaka kutengeneza mkaa ni lazima utengeneze kwa mti ambao unatokana na mti uliopandwa. Kwa hiyo ndio maana watu wanajitahidi kupanda miti. Tunaendelea kuhamasisha na kurithisha vizazi viendelee kupanda. Wakorofi wachache wapo ambao wanakata miti bila kuzingatia ile hali, ndio tunaendelea kupambana nao, na huwa mara kadhaa tunaiomba serikali ichukue hatua kali dhidi ya watu hao. Lakini hata sisi si kwamba Isambani ilikuwa hivi ilivyo leo, hapana, ilikuwa zaidi ya hivi. Lakini kadri inavyoongezeka matumizi ya shughuli za kibinadamu kwa namna moja ama nyingine yanaathiri. Lakini tunaendelea kupaza sauti, na haswa upande wa bondeni huko kuna ukataji mkubwa sana wa mikaa kwa sababu kule ni mbuga. Lakini tunaendelea na kwenyewe kuhamasisha na tunatafuta programu za kuweza kurudisha ile hali ya uoto ili iweze kufanana na maeneo mengine.
Sawa sawa, shukrani sana Mheshimiwa Mbunge. Msikilizaji wa 94.5, kama ndo unaungana nasi, matangazo haya yanaruka moja kwa moja kutoka Mlalo. Na tupo naye Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, Mheshimiwa Rashid Shangazi. Lakini msikilizaji, hatutopokea simu, lakini kama una swali naomba tutumie ujumbe ili tuweze kumsomea mheshimiwa hapa, iwe rahisi zaidi kuweza kukujibu. Lakini msikilizaji, ukibahatika ama una safari ya kuja huku Mlalo, basi ulizia Mlalo Hill View ambao utapata mahitaji mazuri kabisa ya kulala, lakini vile vile sehemu tulivu, kwa sababu ni sehemu ambayo imejitenga hivi, itakupa utulivu mzuri kabisa, na vile vile chakula kilicho bora kinapatikana, yani mahitaji muhimu yote yanapatikana hapa. Kwa hiyo wewe ukitaka kuja huku unaweza ukapiga simu kupitia namba ya 0655 40 07 38, 0655 40 07 38. Lakini ukiwa Tanga mjini, eneo zuri kabisa kwa ajili ya kula, si kwingineko ni Buhari. Wao wanapika mapishi mbalimbali, wapo mkabala pale na Okaz Supermarket ambao wao wanafanya vizuri sana, barabara ya 5 kwa 6. Fika pale uweze kujipatia kilicho bora kabisa. Wao ni wataalam, na kuanzia majira ya saa 12 asubuhi mpaka majira ya saa 7 za usiku wako pale wanakupatia kilicho bora kabisa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo usihangaike kwa Kwa wale watu wanaohitaji vyakula vya kiasili wanapika, lakini kwa wale watu wa diet wana mazoezi, mnaweza mkafika pale na ukapata, na si vyakula vya hivi vya kisasa tu, lakini hata vile vyakula vya kiasili vinapatikana pale. Kwa hiyo fika, wapigie simu, wana uwezo wa kukuletea popote ulipo ndani ya jiji la Tanga.
Kutoka kwa wananchi, mmoja anauliza swali kwako Mheshimiwa Mbunge kwamba barabara ya kutoka Mlalo hadi Mlola, changamoto yake, yeye anaitwa Ayubu Shemela. Shemwela sijui atakuwa hivyo na anauliza swali hilo.
Shemela.
Karibu sana mheshimiwa.
Barabara hiyo inaanzia pale kuna mahali fulani hivi tukitoka nitaonyesha, ndio inaanzia hapo kutoka Mlalo kwenda Mlola. Manake kwa Mlalo inagusa vijiji vya Mhelo, Kifulio na Kibandai. Halafu tayari tutakuwa tumeingia jimbo la Lushoto ambayo ni kata ya Ngwelo. Halafu unakwenda Mlola, unakwenda Makanya, inaunganika mpaka Bumbuli, inaenda kutokea Korogwe, Mashewa. Barabara hii ilikuwa ni barabara muhimu sana kwa kwenda Tanga.
Ndio.
Inapunguza umbali zaidi wa kilomita 100 kuliko kuzunguka hii njia kwenda Lushoto.
Ndio. Naam.
Barabara hii tulimepata fedha takriban shilingi bilioni 3 kutoka wakala wa barabara za vijijini TARURA, na tukaitengeneza katika awamu ya kwanza.
TARURA.
Sasa hivi iko katika hatua nyingine zile tu za kuboresha yale maeneo korofi, makaravati na drift, lakini inapitika.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Message ni nyingi na tutajaribu zile ambazo tutakwenda nazo, maana tuna nusu saa nzima mwenyekiti ya kwenda kumalizia jambo letu.